Leo tumefarijika kupokea ugeni wa bodi ya wakurugenzi wa TASAC ambao wamekuja kutembelea mradi wa ujenzi wa meli yetu ya MV Mwanza hapa kazi tu na kuona maendeleo yaliyopo katika ujenzi. Wamefika hapa wamebaini kwamba meli yetu iko asilimia 92 ya ujenzi, na kati ya Aprili na Machi tutafanya majaribio ya kwenye maji ama tunasema sea trial, na kati ya mwezi wa 5 tutakabidhiwa meli na mkandarasi. Sasa hivi kinachoendelea ndani ya meli, na shukuru wanahabari mmekiona, tuna fiti furniture, tunaweka furniture za meli, tunaweka vitanda, tunafunga viti, tunafunga masinki ya kutumia ndani ya vyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba haya ikienda sawa sawa, basi hiyo ratiba niliyoambia, kwa maana kwamba safari ya kwanza ya majaribio mwezi wa pili au wa tatu na kukabidhiwa chombo mwezi wa 5.
Mimi niseme kwa niaba ya bodi na management ya TASAC kwa ujumla, tumefarijika kwa nafasi hii mliotupa ya kutembeza kwenye MV Mwanza hapa kazi tu. Tumeweza kujionea ni nini ambacho kimeshafanyika, na kwa maelezo yako ni kwamba ni asilimia 92 ya ujenzi umeisha kamilika. Kama memori yangu hainisaliti, nimeelewa kwamba matengenezo yanategemewa kuisha Machi. Ni sahihi?
Mwezi kati ya Machi na kati ya February na Machi tunafanya sea trial.
February na March mtafanya si hapana, sea trial, na Mei itakuwa nini?
Sea trial. May ni commissioning. Yes.
Commissioning itakuwa ni Mei.
Yes.
Tunategemea kwamba tutapata nafasi ya kuja kuona mtakapokuwa mnafanya sea trials na mtakapokuwa mnafanya commissioning. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeshaifanya.
Asante sana. Asante sana.
Endeleeni kufanya hivyo kwa sababu serikali imeshatumia pesa nyingi sana hapa. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasubiri kwa hamu. Katika moja ya miradi mikubwa ambayo inafanyika katika Ziwa Victoria ni ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo endeleeni kufanya hivyo kwa nia ya kuisupport serikali, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ambayo imekusudiwa kutokana na investment ambayo imefanywa na serikali.
Sawa.